Kwa kiashiria hicho, msikilizaji, kinatupeleka katika neno la leo, hasa mahali ambapo unapata fursa ya kusikiliza hubiri maalum kwa ajili yako msikilizaji, na kama ilivyo ada katika majuma haya manne mfululizo tunakuwa naye mchungaji ELLY MSHITU ambaye yeye anatuongoza katika kipindi hiki cha neno la leo. Tunakwenda kusikia ujumbe ambao Mwenyezi Mungu amekuandalia wewe msikilizaji, nasi pia hapa studioni. Na moja kwa moja nimkaribishe mchungaji ELLY MSHITU tunapokwenda kuanza kipindi hiki, japo utasikia ombi kutoka kwa miongoni mwa wanadarasa wa darasa la
Ya ni Sinai. Ila leo kuna mbaraka mkubwa. Leo kuna mbaraka mkubwa rafiki yangu Abraham.
Nilikuwa nimevuta pumzi ili nisikie kwamba leo utakuja na sauti gani.
Hii sauti imekaa mkao fulani hivi. Mambo ni mazuri.
Kuna mtu aliniambia ninabarikiwa sana na mahubiri haya ambayo yameandaliwa na mchungaji ELLY MSHITU.
Amen. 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 Amen.
Pengine leo kama ulivyosema tuko na kina nani wengine, maana wewe ndio mwenyeji wao.
Leo tuna mgeni mmoja ametutembelea mu studio. Yeye si mwingine ni katibu wangu wa mtaa.
Katibu wa mtaa.
Katibu wa mtaa wa Sanawari. Na tunafanya kazi kwa umoja mkubwa sana. Na alipotambua kwamba tunaendelea mikutano hii, akasema mchungaji, nitakuja na mimi nitembelee siku moja ili kwamba tubarikiane pamoja. Ni mwimbaji, ni mwalimu wa kwaya na jina lake anaitwa Johnson Kiogwe. Yeye atatupatia mbaraka wa ombi siku ya leo na hatimaye tutaendelea na vipindi vyetu vya ibada katika mahubiri haya.
Awali nilikuwa nimefikiri ni miongoni mwa wanadarasa, kumbe lakini furaha yangu ni kwamba pale ambapo ujumbe wa neno la Mungu unahubiriwa hakuna mipaka.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo Sanawari na Njiro leo tunaunganisha kukuletea wewe msikilizaji neno la uzima.
Yes. Yeah. Kimsingi yule alipatia kibali cha kuja huku.
Bila shaka tupate ombi sasa tunapoelekea katika mianzo ya kipindi hiki kwa siku ya leo. Karibu utupatie ombi.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketiye pa juu mbinguni, tunarudisha sifa na heshima na utukufu mbele zako. Asante kwa darasa la Sinai ambalo limeenda kutekeleza wajibu wake wa enendeni ulimwenguni mote.
Amen.
Tunashukuru kwa mchungaji wako, Mchungaji ELLY MSHITU, ambaye anaendesha mahubiri haya. Baba, watu wanabarikiwa.
Amen.
Bariki kipindi hiki kinachoendelea sasa. Bariki studio hizi za Morning Star, zibariki na bariki watu wote, tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Uwanja ni wako, na kama ilivyo ada, msikilizaji anatamani kusikia sasa leo umetuandalia nini?
Leo tena ni sehemu nyingine, sehemu ya nne.
Sehemu ya 4.
Sehemu ya nne ya kushughulikia dhiki zilizoko duniani, dhiki ya kukataa maandiko.
Uwanja ni wako, Mungu na kutumie kwa kadri ya mapenzi yake.
Asante. Biblia inasema ya kwamba Yesu anaambia kwamba jipeni moyo. Jipeni moyo, duniani kuna dhiki. Na tumeenda kufafanua kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza na kuendelea. Leo ndugu msikilizaji wangu popote pale ulipo, nikukumbushe, Sinai ni darasa linalojifunza mwongozo wa Biblia kutokea katika kanisa lile la Waadventista wa Sabato Njiro. Nikuulize mwenyekiti, ni kwa nini mliweka wazo hili la mahubiri?
Oh, asante sana Pastor.
Yeah.
Wazo hili la mahubiri lilikuja siku moja, tulikutana wanadarasa wawili, tukasema maana huu ni mwaka wetu wa tatu darasa hili halivunjwi, na wakati tunazungumza tukasema mwaka jana tulifanya uinjilisti, lakini tukatamani tufanye uinjilisti wa kuwafikia watu wengi, na tulivyoona kwa sababu tuna redio yetu ya Morning Star na inasikika masafa makubwa, tukaona basi tufanye uinjilisti ili watu wakabarikiwe kwa kusikiliza mahubiri haya kupitia chombo chetu cha Morning Star Radio.
Uh-huh. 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 Wengi. Mm-hmm. Amen. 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 Sasa kwa sababu ninyi mmekubali kuwa mbaraka, hebu waambie wasikilizaji wetu Kutoka 20 fungu lile la 8 mpaka 11 nasemaje?
Naam. Kutoka 20 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Mhm. Ndio. Yes.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Ehe. Mhm. Aha.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ehe. Ndiyo. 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 Aha. Ndiyo. Ninakushukuru sana rafiki yetu Edward kutusomea kitabu hicho cha Kutoka ya 20 mstari wa 8 mpaka wa 8 mpaka 11. Sasa ndugu msikilizaji wetu, tunafurahi kwamba unaendelea kusikiliza na kufuatilia mikutano hii makini sana. Sasa kwa nini tunaambiwa tukumbuke? Kwa nini Biblia inatuambia tukumbuke? Mambo machache ya kuelewa ni haya, rafiki yangu msikilizaji, popote pale ulipo, ya kwamba katika Biblia tunaambiwa tukumbuke kwa sababu Mungu anahitaji tuelewe hitaji lake kubwa katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo, sehemu mojawapo katika Biblia inatuambia ya kwamba Mungu aliandika maneno haya kwa kidole chake. Kitabu cha Kutoka 31, msomaji wangu, kitabu cha Kutoka 31 kina maneno ya kutuambia nini ambacho Mungu amefanya. Kutoka 31 na ule mstari wa 18, maandiko matakatifu yanasemaje?
Kutoka 31 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Ndiyo, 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 ehe, ehe, ndiyo. Kwa hiyo amri 10 za Mungu, ikiwepo amri hii ya ikumbuke siku ya Sabato. Kwa maana ya leo tunajifunza kumbuke Mungu wako katika muktadha huu mwepesi na mzuri, kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na aliyesema ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Kutoka 31:18 ametuambia ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyeandika kwa chanda chake mwenyewe, na alipoandika maneno hayo, kitabu cha Ufunuo 14 kinaendelea kukubaliana naye ya kwamba kama sheria yake inasema hivyo, anasemaje kwa watu ambao wanaitwa kwa jina lake, wanaitwa ni watakatifu wake, kazi yao kubwa ni ipi? Ufunuo 14:12 anasemaje?
Kitabu cha Ufunuo 14:12, neno la Mungu linasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ehe, ehe, ndiyo, ehe. Kwa hiyo hapa ndipo penye subira ya watu wa Mungu, watakatifu wa Bwana, na subira yao imeunganishwa katika mambo makubwa yafuatayo. Wanapokuwa wanasubiria, wanapokuwa ni watu wanaokubali kumsikiza Kristo, watakatifu wake, kwa mujibu wa kitabu hicho cha Ufunuo 14 fungu la 12, wanafanya mambo makubwa yafuatayo: wanashika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo kazi yao kubwa sana ni kufanya mambo makubwa haya, na tukasema katika vipindi vilivyopita kwamba sheria ya Bwana si mzigo. Na kwa sababu sio mzigo, rafiki yangu msikilizaji, amri ya 4 ni ishara kubwa sana, inatuonyesha namna ambavyo Mungu ameweka maelekezo yake. Na tukasoma katika moja ya amri tukasema jina linatambulisha tabia ya mtu na sifa ya mtu na mamlaka ya mtu. Amri ya Sabato inatangaza vyote kwamba Mungu ndiye muumbaji wetu. Haleluya!
Amina.
Na kama Mungu ndiye muumbaji wetu, somo letu la leo linaelekeza ya kwamba Mungu ametupatia maelekezo. Ikumbuke siku ya Sabato. Inaonekana kuwa ni kitu kama rahisi fulani hivi, lakini kiukweli siku ya Sabato inaonyesha namna ambavyo Mungu mwenyewe anavyohitaji watu wake wamfuate. Mwandishi mmoja ninampenda anaitwa Chuck Swindoll. Chuck Swindoll anaandika, anasema hivi maneno yapenda. Katika kizazi hiki tumekuwa ni kizazi cha watu wanaoabudu kazi kuliko kitu kingine. Yaani kazi imepewa nafasi kubwa sana. Mungu anatuambia ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo kumbe siku ya saba inapokuja inaendana na kitu kingine, kutenda kazi. Na ndio maana hapa tukifika tunakukumbusha ndugu msikilizaji wetu ya kwamba Mungu huwabariki wanaotenda kazi.
Amina.
Na mibaraka ndani ya siku hizi zote kuja kuisha, nitafundisha somo linalohusiana na kufanya kazi na kuonyesha namna ambavyo Biblia inavyoeleza habari ya kufanya kazi na kila ambacho kinahubiriwa katika moja ya mahubiri ya kwamba watu ambao hawajabarikiwa na watu ambao ni wagonjwa wanaweka katika kundi gani. Lakini nikukumbushe, kufanya kazi ni baraka, sio laana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kufanya kazi kulianza hata kabla ya dhambi. Mungu aliwapatia Adamu pamoja na mkewe, akawaambia, akawapatia bustani, akasema waitiishe, wailime. Manake kazi ya kwanza ilikuwa ni kilimo, na vitu vingine Mungu alimpatia mwanadamu. Kwa hiyo kazi sio laana, ila baada ya dhambi mambo mengine yaliongezeka, lakini kazi kwa asili ni baraka na mwanadamu alipewa. Sasa rafiki yangu msikilizaji, elewa hili. Mungu anakutarajia upate nafasi ya kufanya kazi kwa bidii ndani ya siku sita. Fanya kazi kwa siku sita kwa bidii kabisa. Na ndio neno nataka kukutia moyo katika masaa haya kwamba usiwe mlegevu, fanya kazi kwa siku sita. Lakini Biblia inasema siku ya saba ni sabato yake.
Amina.
Na kwa sababu ni sabato yake, jitahidi sana unapofika siku ya sabato usherehekee. Kitabu kile cha Kutoka cha Mwanzo 2 fungu la kwanza anasemaje hadi la 3?
Kitabu cha Mwanzo 2.
Ndio hapo tunajifunza asili ya sabato. Asili ya sabato imeanzia wapi? Kwetu kwa hapa wanadamu duniani imeanzia wapi? Karibu.
Asante. Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Ndio Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili. Soma msomaji wangu.
Neno la Mungu linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Linasemaje? Ndio.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Ndio. Aha,
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndio. Kwa hiyo kufanya kazi ni baraka, na Mungu ameonyesha kwamba Mungu baada ya kumaliza kufanya kazi zake alistarehe siku ya Sabato akaitakasa. Ndio maana kusema ile Kutoka 31:17 anasema ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwa Sabato ni ishara. Tutasoma mambo kama hayo muda si mrefu. Rafiki yangu na msikilizaji wangu, nikukumbusha kwamba asili ya amri hii ya Sabato Mungu mwenyewe aliamua kuiweka kwa mara ya kwanza baada ya kumuumba mwanadamu katika lile juma la uumbaji lilochukua siku sita, siku ya kwanza mpaka siku ya sita. Katika maneno ya kitabu hicho cha Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11, yapo maneno kadha wa kadha ambayo nimejifunza. Cha kwanza anasema kumbuka. Katika fungu lile la 8 mpaka la 11 nimesoma neno moja limenibariki sana. Neno kumbuka. Neno kumbuka lina maana kuzingatia. Kuzingatia. Tunakumbushwa kuzingatia. Lakini neno jingine linaitwa Sabato. Kwanza kuna siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku ambayo Mungu ameiweka ikimaanisha siku ya kustarehe, siku ya kupumzika. Lakini ipo jambo la tatu, takatifu. Ikumbuke siku ya Sabato kwa kuitakasa. Maana yake takatifu ni ile iliyowekwa kando, imewekwa kuwa takatifu. Kwa nini inawekwa kuwa takatifu? Inawekwa kuwa takatifu kwa sababu hiyo takatifu imetengwa kwa ajili ya makusudi matakatifu. Imetengwa kwa ajili ya shughuli ya ibada takatifu. Haimaanishi siku zote sio takatifu, zote ni za Bwana, lakini Mungu amekusudia. Hata ndugu msikilizaji, unanikubalia kwamba kuna mapigo, kuna baadhi ya nguo ambazo huzivai katikati tu ya siku hizi. Yani ukisikia kuna sherehe, mwanamama unanisikiliza, kuna pamba kali huwa umeiandaa, hii ni ya kuingia kiwalo cha kwenda nacho kwenye ukumbi fulani, ama ukiitwa na rafiki yako ase tutoke mtoko, unakatoa kale. Vijana mjue sema unaenda kubomoa kabisa sanduku. Kwa nini? Kuna kitu special Biblia inatuambia pamoja na siku zote saba, siku ya saba ambayo siku ya Sabato ni special maalum, Mungu ameitenga katikati ya zile siku zote saba, akasema siku ya Sabato ni siku takatifu. Kwa hiyo inasema ni takatifu, lakini neno jingine ni kazi. Neno kazi maana yake Mungu anasema kwamba kazi hiyo inamaanisha ama inatafsiriwa kwamba ni kazi ya kwako ya kufanya, inahusiana pia na biashara, kufanya biashara. Kama ni mtu wa kilimo, fanya kilimo chako kwa siku sita, fanya kwa bidii. Kama ni mama nyumbani, ninakutia moyo mama nyumbani, hakikisha fanya kazi zako kwa bidii, kwa sababu baba anapokuwa kazini, anapokuja jioni akute msosi mtamu. Wakina mama wengi mmekimbiwa na waume zenu kwa sababu mnapika vyakula vifanani, yani mchuzi haviendani na maji, yani vimekaa mkao fulani kama lambo. Pika chakula. Kama umeamua kujiajiri nyumbani, jiajiri nyumbani na watoto wako. Hakikisha nguo za mume wako zinafuliwa, zinapigwa pasi, nyumba inakuwa ni nzuri. Ikiwezekana piga na kaperfume kidogo, baba akija anachanganyikiwa, endi nje huko. Kufanya kazi kwa siku sita. Naam, siku sita Biblia inasema kufanya kazi. Na hivyo kuna neno inaitwa pumziko. Pumziko, neno pumziko maana yake ni siku sita baada ya kufanya kazi. Mungu akasema ya kwamba mbingu ikawepo siku zote, akatenga maji ya nchi kavu akayaweka, lakini akasema katika siku sita akatenga vitu. Na ndio maana siku ya kwanza anasema katika utangulizi, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo pumziko linakuja baada ya kufanya kazi. Hakuna maana ya pumziko ikiwa wewe kufanya kazi. Kuna baadhi ya vijana wanakaaga nyumbani kwenye remote, wanakaa tu kwenye makochi, wanaangalia video muda wote, wiki nzima anakaa kuangalia tamthilia. Wewe hujafanya kazi. Siku ya saba ikifika ukaenda kanisani, wewe inabidi kushtaki kwa sababu hauna haki ya kupata ibada, hakufanya kazi kwa siku sita. Osha vyombo nyumbani, palilia vitu hapo nyumbani, nenda kachukua nguo kafue, kafanye kazi hapa na pale, nenda shambani kalime. Fanya kazi kwa siku sita. Kuna mbaraka katika kufanya kazi. Lakini maandiko matakatifu yanaendelea kuonyesha ya kwamba na kisha hatimaye tuna neno tu heri. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya saba akaitakasa. Kwa maana nyingine, mibaraka ipo siku ya saba. Mungu akaibarikia. Heri ikawepo katika siku ya saba. Mungu akaona pamoja na hivyo iwepo mibaraka siku ya saba. Ndugu msikilizaji wangu, nikwambie Mungu alikuwa anakusudia nini katika hii hoja na amri ya siku ya nne? Amri ya nne anaonyesha kuna makusudi. Kusudi la kwanza la kwa nini sabato ipo, kitabu kile cha Kutoka 23:12 anasemaje msomaji wangu?
Kitabu cha Kutoka 23:12 neno la Mungu linasema,
Anasemaje? Yes.
kitabu cha Kutoka 23:12 neno la Mungu linasema, siku sita utafanya kazi yako na siku ya saba utapumzika.
Yes. Siku sita utafanya kazi yako. Aha, kwa kusudio la siku ya Sabato ni kupumzika pia baada ya kufanya kazi katika siku sita. Je, kusudio la pili la Mungu kwa Sabato ni nini? Kutoka 31:13.
Kitabu cha Kutoka 31:13 neno la Mungu linasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu.
Anasemaje msomaji wangu? Ndiyo. Kisha waambie wana wa Israeli. Ndiyo. Ndiyo, kwa nini? Ehe. Kwa hiyo moja kati ya kusudi ya pili, ya kwanza tumesema ni siku ya kupumzika, ni siku ya kusherekea mibaraka Mungu atufanyia, lakini pia pamoja na hilo, siku ya Sabato ni ishara ya uhusiano kati ya Mungu na watu wake. Yaani Mungu ameweka Sabato kuwa ni ishara ya mahusiano. Ngoja nikwambie rafiki yangu, kama wewe haujawahi kualikwa kwenye harusi ya rafiki yako, siku ambayo anajua ni siku yake ya furaha, siku ya kuzaliwa kwake, kwenye birthday yake, hakukualika, hapo jiulize, inawezekana mko naye kazini, lakini hamna uhusiano, hamna urafiki, hata kutumia hata kale kakadi ka uongo na ukweli. Mungu anaamua kuleta wazo ni kwamba Sabato ameitenga kuwa siku ya kuonyesha uhusiano wake na wanadamu aliowaumba, wanadamu aliowalinda kwa siku sita. Hiyo ni moja kati ya kusudi la kwamba Sabato ni ishara ya uhusiano kati yangu mimi na ninyi. Ukisoma Ezekiel 20 nakwambia, Lakini ya tatu inatoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 fungu la 3. Anasemaje?
Kitabu cha Mambo ya Walawi
23:23.
23:23, neno la Mungu linasema,
Ehe. Kusudi gani jingine la Sabato Mungu aliloleta?
kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kutakuwa na kustarehe kabisa kwenu.
Akanena na Musa akamwambia aje? Ndiyo. Waambieje? Mwezi wa saba. Ehe. Ehe, ndiyo.
Ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu.
Ehe. Aha, kama ni kusanyiko takatifu, Sabato imetengwa maalum kwa ajili ya ibada, na anayepaswa kupewa ibada si mwanadamu. Mungu ametenga Sabato kwa siku yake maalum ya wanadamu kumpatia ibada sifa. Na mwandishi mmoja nikampenda, anasoma, anasema hivi, chakula cha Mungu tofauti na chakula cha wanadamu. Chakula cha Mungu yeye ni sifa. Yaani unapompatia sifa, kwa maana kwa njia ya ibada, kwa habari ya matoleo, kwa nyimbo, kwa kulisoma neno na shukrani na nyimbo za sifa, hiyo ni sifa kwa Mungu, nampatia ibada yake, na yeye ndio anapaswa kupewa ibada. Kwa hiyo siku ya Sabato, siku ya Jumamosi ni siku ambayo tunakwenda kumpatia Mungu heshima yake. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, ikiwa umpatii Mungu ibada katika mambo yafuatayo: hautoi matoleo yako ya zaka wala sadaka, haupati muda wa kumwomba yeye, haupati muda wa kuimba, haupati muda wa kutoa sifa, wewe umechukua nafasi ya Mungu. Na hivyo Mungu alisema katika amri ya kwanza tulishasoma siku ile, tukasema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ukifanya hivyo umekuwa Mungu, na Mungu alisema yeye ni Mungu mwenye wivu. Utukufu wake hawezi akampatia mwanadamu, na atakushughulikia perpendicular, hata kuacha hivi hivi. Kwa hiyo lazima ifikie sehemu upate nafasi ya kumheshimu Mungu katika ibada. Ehe, la nne ni nini? Kitabu kile cha Kutoka 16:29.
Kitabu cha Kutoka
29. La kwanza tumesema Sabato imeletwa kama ni siku maalum ya kupumzika, kuburudishwa, kustarehe. Ya pili tumesema Sabato ni ishara ya uhusiano kati ya Mungu na watu wake. Lakini Sabato ya tatu tumesema ni siku maalum imetengwa kwa ajili ya ibada. Ni kitabu cha Kutoka 16:29. Anasemaje msomaji wangu?
16:29, neno la Mungu linasema, angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato.
Linasemaje? Angalieni. Ndiyo.
Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Ehe.
Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
Ehe. Aha, kwa hiyo inaonyesha kuwa siku sita Mungu alitoa, na kwa siku ya saba ni kilele cha kufurahia namna Mungu ambavyo ni mtoaji. Kwa hiyo siku ya sita, moja kati ya kusudi la siku ya saba ni kutuonyesha kwa Mungu ameprovide. Mungu ametupatia mahitaji yetu. Kile kilichokuwa sehemu yetu ametupatia. Ndio maana kitabu kile cha Zaburi ya 23 mstari wa kwanza na kuendelea anasema hivi, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu niongoza. Mungu hutupatia mahitaji yetu. Haleluya. Na kwa
Amina.
Amen.
sababu Mungu ni mtoaji, siku ya saba ni siku ya kushukuru kile Mungu alichotupatia. Lakini la nne ni nini? La tano ni nini? Torati 5:15. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 15. Anasemaje msomaji wangu?
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:15, neno la Mungu linasema, nawe utakumbuka ya kuwa
Anasemaje? Ndiyo. Wewe na utakumbuka kuwa aha, ulikuwa ni mtumwa katika nchi ya Misri.
wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wa wenye nguvu
Ehe. Ndiyo. Alikutoa huko kwenye mkono wa wenye nguvu ambaye ni Farao. Ehe.
na mkono ulionyooshwa.
Aha.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
Ehe. Ehe. Haleluya. Kwa
Amina.
Amen.
hiyo siku ya Sabato ni ishara ya ukombozi. Mungu ametukomboa katika siku sita. Baadhi yetu katikati ya majuma kabla ya siku ya Sabato tumekutana na vitimbu vingi, changamoto nyingi za kiuchumi. Inawezekana wengine mmekutana na magonjwa makali. Siku ya Sabato ni siku ya kushukuru ukombozi. Mungu amefanya jambo la pekee kutukomboa ndani ya siku sita. Siku ya Sabato tukifika, moja kati ya kusudio lake ni kutangaza ukombozi wake na kushukuru kile alichotufanyia katika siku sita. Haleluya.
Amina.
Amen.
Kitabu kile cha Zaburi 119.
Zaburi 119
Fungu la 142 na 172 nasemaje?
sawa, fungu la 142. Neno la Mungu linasema, haki yako ni haki ya milele
Linasemaje? Haki yako ni haki ya milele.
na sheria yako ni kweli.
Aha. Kwa hiyo Mungu anatuambia kama sheria yake ni kweli, kwa hiyo siku ya saba ni ishara ya haki ya Kristo. Mungu wetu anatuonyesha yeye anatenda haki. Kwa kuwa sheria ya Mungu ni onyesho la haki yake, na kwa kuwa Sabato ni muhuri wa sheria ya Mungu, hivyo kushika siku ya Sabato ya kweli ni ishara pia kuonyesha kwamba Yesu Kristo ni haki na sisi ni wafuasi wake. Haleluya!
Amen.
Amen.
Rafiki zangu na msikilizaji wangu popote pale unatusikiliza, hoja yetu sisi kama darasa la Sinai ni kukukumbusha ya kwamba tunaye Yesu Kristo, tunaye Mungu Baba, tunaye Roho Mtakatifu wanatualika kutambua ya kwamba Sabato ni mbaraka kwa wanadamu. Sasa Agano la Kale kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, wote waliabudu siku ya saba ya juma, siku ya Sabato. Je, Agano Jipya ilikuwaje? Agano Jipya ilikuwaje? Je, Yesu naye aliitunza Sabato? Tusome kitabu kile cha Luka 4 mstari wa 6.
Kitabu cha Luka 4 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Ibilisi akamwambia,
Anasemaje? Linasemaje? Ehe.
nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Ehe. Luka ngapi hiyo?
Luka 4:16, neno la Mungu linasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya
4:16. 4:16. Ndiyo. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, msomaji wangu, na siku ya nini? Ya Sabato.
Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ehe. Kama ilivyokuwa desturi yake, Yesu aliabudu na alikwenda kuabudu siku ya Sabato. Kumbuka Yesu ni Mungu, na nasisitiza, kuna mtu akisikia maneno haya anahisi kama kukereka. Naomba ukereke. Yesu ni Mungu, na kwa sababu Yesu ni Mungu, yeye alidhihirisha tabia yake ubinadamu akiwa duniani, akaenda kuabudu, lakini yeye ni Mungu.
Amina.
Na hiyo kama Yesu Kristo ndiye ambaye sisi tunajifunza kutoka kwake, alifanya ibada siku ya Sabato. Wewe ni nani? Yaani wewe ni nani? Siku ya saba ni siku ya kuonyesha kwamba Yesu mwenyewe alienda. Yohana 14 fungu la 6.
Kitabu cha Yohana 4:16,
Je, yeye ni mfano nini?
4:16, neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo.
Ndiyo. Akamwambia Yohana 14 fungu la 6.
Oh, sorry, 14:16,
14 fungu la 6.
14 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo kama sisi tunaamini katika Kristo, tuna wito wa Kristo, ikiwa tunakubali tumeumbwa na Mungu ambaye Yesu Kristo ni muumbaji wetu, anasema yeye ndiye njia, kweli na nini?
Na uzima.
Na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwake. Kwa hiyo tunakumbushwa ya kwamba ikiwa Yesu ndiye mfano wetu, aliitunza Sabato, sisi nasi tunapaswa kufuata maelekezo ya Yesu. Haleluya! Na
Amen.
Amen.
kama Yesu ndiye mfano wetu, Biblia inatuambia Yohana ule wa kwanza 2 fungu la 6, aliteseka kwa ajili yetu akiwaachia kielelezo ili mfuate nyayo zake. Petro wa kwanza 2 mstari wa 21 anasema hivyo. Lakini kitabu cha Yohana wa kwanza 2 fungu la 6 anasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe kama yeye alivyoenenda. Kama Kristo alivyoenenda, na sisi tunapaswa kuenenda. Kwa Yesu Kristo, yeye hakuwahi kuivunja Sabato. Yeye mwenyewe alikuwa mwaminifu katika Sabato. Na mafungu haya ninayokusomea rafiki yangu ni mafungu ya kuonyesha yeye mwenyewe alikuwa ni mdau wa Sabato. Nimesema ni mdau wa nini?
Wa Sabato.
Wa Sabato.
Mdau wa Sabato. Na kama ndivyo hivyo, kitabu cha Luka 6, hebu soma msomaji wangu.
Asante. Kitabu cha Luka 6
Fungu la kwanza anasemaje mpaka fungu la 3 hapo?
fungu la kwanza. Ikawa siku ya Sabato moja, alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala wakiyapukusa pukusa mikononi mwao.
Ikawa siku ya Sabato moja, ndiyo, alipita katika mashamba, ndiyo, ehe, ndiyo, ehe,
Basi baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, Mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato?
ehe, Ndio.
Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo neno alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao?
Ndio. Ndio. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha kwamba kuna nyakati, hebu malizia hapo mpaka mazame fungu ya 5 hapo. Yesu anaambia,
Mstari wa 4 nasema, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitwaa mikate ile ya waonyesho, akaila akawapa nao wenzio, ambao si halali kuila ila kwa makuhani peke yao.
Tuendelee.
Mstari wa 5 akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Akawaambia, Aha. Mwana wa Adam ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Na kama mwana wa Adam ni Bwana wa Sabato, manake Yesu Kristo ndo mwana wa Adam na yeye ndiye mmiliki wa nini?
Wa Sabato.
Yaani yeye ana authority, yeye ana tuseme nini? Ana kibali, yeye ana hati miliki.
Hati miliki.
Asante sana mzee wa kanisa. Yesu ana hati miliki, na kama kuna signature ya huyo mwenye mali, yeye ameweka hiyo sahihi yake ya umiliki wa Sabato, na anasema yeye ni Bwana wa Sabato. Unamuuliza habari ya masuke? Hapana, anaonyesha kwamba yapo mema yanayopaswa kutendwa siku ya Sabato. Ndio maana unasoma kile kitabu cha Luka 13 fungu la 14 mpaka 17, anasemaje?
Amen.
Luka 13
14 mpaka 17, soma msomaji wangu haraka.
14 mpaka 17, neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
Basi wa sinagogi alikasirika kwa sababu gani? Aha, Yesu alimponya mtu siku ya nini?
Ya Sabato.
Ya Sabato.
Ehe, akasemaje?
Akajibu akawaambia mkutano,
Yesu akajibu akaambiaje? Ehe.
kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponye katika siku hizo,
Ehe. Ehe. Kwa lugha nyepesi, Yesu aliponya na alitenda mema siku ya nini?
siku ya Sabato.
Ya Sabato. Lakini pia alitangaza kuwa yeye ni Bwana wa Sabato, tumeshaisoma. Lakini alifundisha kwamba Sabato ilifanywa kwa faida ya wanadamu. Marko 2:27, soma haraka.
Kitabu cha Marko
2:27.
2:27, neno la Mungu linasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Soma haraka rafiki. Linasemaje? Ehe. Aha. Kwa hiyo Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, na mwanadamu amepewa Sabato kwa ajili ya faida yake.
Amen.
Ukisoma Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa 22 na 23 ya kwamba Sabato haitaishia duniani tu, itakuwa mpaka mbinguni. Kwa nini? Ilianzia mbinguni na itaendelea mbinguni. Haleluya.
Amina.
Amen.
Soma kitabu cha Isaya 66 mstari wa 22 na 23.
Kitabu cha Isaya 66 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu.
23 anasemaje? Linasemaje? Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato. Oho! Kwa hiyo kumbe Sabato haitaishia duniani, hata mbinguni tutasherekea. Mimi nina furaha kuendelea kufanya mazoezi ya kuwa na Sabato duniani. Haleluya! Kwa
Amen.
Amen.
sababu mbinguni pia Sabato ilikuwepo. Sasa kumbuka rafiki yangu, nikwambie ya kwamba Sabato hii ilileta shida wapi sasa? Historia inatuambia kabisa ya kwamba mwishoni kabisa katika karne ile ya kwanza amri ya Sabato ilibadilishwa, na ilibadilishwa ikapigwa marufuku, na Wakristo wa awali walianza kukubali zaidi kuingia katika upagani wa kuabudu siku ya kwanza ya juma. Na hivyo baraza mwishoni, baraza la Laodikia mwaka wa 364 baada ya Kristo, baada ya kuzaliwa kwa Kristo, viongozi wa baraza hili kuu walikaa vikao na kurasimisha rasmi habari ya utunzaji wa siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya saba ya juma. Na inapaswa kuzingatiwa kutoka katika mafungu mengi katika Biblia ya kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwahi kuabudu siku ya Jumapili wala siku yote ya juma isipokuwa siku ya Sabato. Mafungu machache naweza nikayasoma kwa ushahidi wako ya kwamba wanafunzi wa Yesu hawakufanya hivi. Ngoja nikusome mafungu machache. Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 fungu la kwanza na pili, sema.
Kitabu cha Matendo 17
Ehe.
Fungu la pili na la tatu.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko ya Sabato tatu.
Linasemaje? Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Aha, Sabato ngapi?
Tatu.
Tatu.
Sabato tatu. Lakini soma kitabu cha Matendo ya Mitume 13:42 na 43 hadi 44 anasemaje?
Kitabu cha Matendo 13 40
Ehe. 42 hadi 44 anasemaje?
42 mpaka 44. Neno la Mungu linasema, na walipokuwa wakitoka
Ehe. Ehe. Ehe.
wakawasihi waambiwe maneno haya Sabato ya pili.
Aha, kwa hiyo Sabato ilikuwa utaratibu wa watu wa zama za awali baada ya Yesu kufa. Sasa baada ya mabadiliko ya Sabato, nilikuwa nasoma sehemu moja katika Quran. Quran imenibariki sana. Kitu moja cha msingi nimekisoma katika Quran, ambapo ukisoma kitabu kile cha Mithali ya 30, Mithali ya 30 inaungana na kitabu pia na ni Qurani ya pili na kurasa wa 42 ama aya 42 anasema, wala msichanganye kweli na uongo na mkaificha kweli nanyi mnajua. Kitabu cha Mithali 30, soma mstari wa 4, anasemaje?
Kitabu cha Mithali 30 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Nasemaje? Ehe. Ehe.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Ehe. Ehe.
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Ndiyo.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Fungu la 5.
Fungu la 5, neno la Mungu linasema, kila neno la Mungu
Ehe. Ninasemaje? Kila neno la Mungu limehakikishwa.
limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Yeye ni ngao. Kwa hiyo neno la Mungu limehakikishwa, na Korani imetusaidia kwamba tusichanganye uongo kwenye kweli. Na kama hatupaswi kuchanganya uongo kwenye kweli, ukweli unabaki kuwa pale pale. Haleluya.
Amen.
Sabato ilibadilishwa na wanadamu kwenda siku ya kwanza ya juma, si mpango wa Mungu. Mpaka Yesu anakufa, Yesu anaenda mbinguni, anaacha wanafunzi wake, hawakuwahi kusherehekea siku ya Sabato katika siku ya kwanza ya juma. Naomba nikupatie maeneo machache na hatimaye tutakuwa tunafunga siku hii ya leo. Maeneo machache na hatimaye tutakuwa tunafunga siku ya leo. Nukuu chache nataka kupatia. Nukuu hizi zinatoka kwa moja kati ya dhehebu ambalo nalipenda, linamtafuta Yesu kwa namna pekee. Wapo waandishi kadha wa kadha. Mchungaji Stephen Kenan ambaye katika kitabu chake kinaitwa Doctrinal Catechism huko New York ya mwaka 1857 ukurasa 181 anasema hivi, anaulizwa maswali, ipi ni siku ya Sabato? Anasema Jumamosi ni siku ya Sabato. Anaulizwa swali jingine, anasema kwa nini tunaadhimisha Jumapili badala ya Jumamosi? Anasema hivi, huyo mchungaji Stephen Kenan ni kiongozi wa kanisa la Katoliki katika kipindi hicho. Anasema hivi katika kitabu chake hicho cha A Doctrinal Catechism huko New York, kiliandikwa mwaka 1857 ukurasa 181, anasema hivi: tunaadhimisha Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa Katoliki lilihamisha sherehe kutoka Jumamosi hadi Jumapili. Na mwandishi mmoja katika kitabu chake inaitwa The Catholic Universe Bulletin, The Catholic Universe Bulletin ya Agosti 14 mwaka 1942 page number 4, anasema neno haya: Kanisa Katoliki lilibadilisha utunzaji wa Sabato kuwa Jumapili kwa haki ya kimungu, si kimungu mwenyewe, kimungu, mamlaka iliyokosea iliyopewa na mwanzilishi wake Yesu Kristo, kwa maana kwamba alikosea. Mprotestant anayedai kuwa Biblia ndiyo mwongozo pekee wa imani hana kibali cha kuadhimisha Jumapili. Haleluya!
Amen.
Amen.
Hana kibali cha kuadhimisha Jumapili. Katika swala hili, Waadventista wa Sabato, sikiliza maneno hayo, Waadventista wa Sabato ndio Waprotestanti pekee thabiti
Amen.
Amen.
wanaoabudu siku ya kweli ya juma. Hayo maneno sio ya mchungaji Mshitu ambaye ni mchungaji wa kanisa la Adventista Sabato. Ninakupatia nukuu, wewe unanisikiliza, nenda kwenye mtandao tu, wewe Google tu, andika The Catholic Universe Bulletin ya Agosti 14 mwaka 1942, inatoa maelezo hayo. Rafiki yangu, nikupatie wazo hivi ya kwamba Mungu ametupatia siku ya Sabato, na kwa maneno kama hayo kitabu kile cha Catholic Press ya Agosti 25 mwaka 1900 anasema hivi: Jumapili Ni taasisi ya Kikatoliki na inaweza kutetewa tu kwa kanuni za Kikatoliki. Tangu mwanzo hadi mwisho wa maandiko hakuna kifungu hata kimoja kinachoruhusu kuhamishwa kwa ibada ya Sabato kila juma kutoka siku ya mwisho ya juma, yani Jumamosi, hadi siku ya kwanza ya juma, au Jumapili. Hakuna jambo lolote. Ninalopokuletea ni nini? Mwandishi mmoja anaitwa Lucius Ferraisi katika pamphlet yake, katika pamphlet ya sanaa anasema hivi, volume ya pili, ya 4, ya 6, ukurasa wa 29 anasema hivi: Papa ana mamlaka na uwezo mkubwa sana hivi kwamba anaweza kurekebisha, kueleza au kufasiri hata sheria ya kimungu. Papa anaweza kurekebisha sheria ya Mungu kwa kuwa mamlaka yake si ya mwanadamu bali ya Mungu, naye anatenda kama makamu wa Mungu duniani. Kwa hiyo anachukua nafasi kama kiongozi ama wakala wa Mungu duniani. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Mungu alichosema hakibadiliki. Na kwa sababu hakibadiliki, ni kutie moyo. Baki ukisimamia maelekezo ya Mungu. Sabato ya siku ya Jumamosi ndio siku maalum ya ibada kama Biblia inavyosema. Ninakutia moyo, baki katika ukweli, baki katika ukweli wa Biblia na wewe utabaki kwa huru. Kitabu cha Yohana 17:17 anasema hivi, watakase na ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli.
Siku ya Sabato takatifu, siku ya pekee ya furaha, siku yake Bwana pumziko, na tuje tupate burudiko, na tuje tupate burudiko. Mungu aliagiza ikumbuke Sabato kwa Sabato, pumziko, alitaka sana kubariki. Hilo ni agano la milele, hilo ni agano la milele. Mitume na hata manabii na Yesu Mwokozi ni mfano walisitarehe siku hiyo, na tuje tupate burudiko, na tuje tupate burudiko.
Mpendwa msikilizaji wangu popote pale ulipo, ikiwa nasema Bwana nisaidie kuelewa ukweli wa kwa Sabato, tunapokwenda kuomba siku ya leo, ninamkaribisha mzee wetu wa kanisa, ataomba pamoja na sisi kutuweka wakfu. Mzee wa kanisa, karibu uombe pamoja na sisi.
Asante sana mchungaji. Amini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwamba leo tena neno lako umeruhusu lisikiwe kwa wasikilizaji wote. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo umemtumia mtumishi wako, na Biblia pekee yake imetuweka wazi kwamba neno lako litasimama imara.
Amen. Amen.
Na wewe Mungu wa mbinguni umezungumza bayana katika lugha inayoeleweka.
Yes. Yes.
Hebu tusaidie Bwana pamoja na wasikilizaji wote kufuata kweli yako kama ilivyo.
Amen.
Roho wako Mtakatifu amsaidie kila aliyesikia neno lako afanye maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha haya na maisha ya umilele. Asante Bwana kwa sababu ya kutusikizisha neno lako. Mbariki mtumishi wako mchungaji ELLY Mshitu kwa ajili ya wakati mwingine sawa sawa na mapenzi yako.
Amen.
Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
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 Amen.